Muhimu vya kuzingatia baada ya maombi. Jambo la kwanza, unapoomba kwa bidii, kinachofuata ni kusikiliza Mungu kwa bidii. Unapoomba kwa bidii, kinachofuata ni kusikiliza Mungu kwa bidii. Usiishie tu kuomba kwa bidii, lakini ukapoteza neema ya kumsikiliza Mungu kwa bidii. Haleluya. Na jambo la tatu, baada ya kumsikiliza Mungu kwa bidii, uwe tayari kutembea na maagizo yake kwa bidii. Uwe tayari kutembea na maagizo ya Mungu kwa bidii.
Yes.
Haikusaidii kuomba kwa bidii, lakini huwezi kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Na haikusaidii kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii kama uko tayari kufanya maagizo yake kwa bidii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kawaida ya shetani waga anapiga moja wapo katika hayo. Anaweza akakuacha ukawa na nguvu ya kuomba. Ikifika wakati wa kusikiliza kwa bidii anakuondoa. Hawa anaweza akakupa kuomba na kusikiliza. Ikifika kwenye utekelezaji wa maagizo anakuondoa hapo. Hauwezi kuona chochote. Hauwezi kumuona Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana kazi ya shetani ni kuwakatisha watu tamaa. Kwa hiyo lazima ujue mbinu zake anazozitumia ili ukufisha usimtafute Mungu.
Yes.
Naongea na watu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani ukamtafuta Mungu kwa bidii kwa maana ya maombi, lakini anaposema hauko tayari kumsikiliza kwa bidii. Maana hakuna ulichoomba.
Yes.
Kwa sababu kuomba ni sehemu ya kujibiwa.
Yes.
Na ili ujibiwe lazima ujiandae kusikiliza. Naongea na watu hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shetani anaweza karuhusu ukaomba kwa bidii. Ukaamka saa 8 ukaomba, alfajiri ukaomba, kwenye maombi upo, maombi ya madhabahu upo, kila mara upo, na watu wote wanajua ni muombaji, lakini akapiga kusikiliza kwa bidii.
Yes. Yes.
Na mwingine sio muombaji, shetani anaweza akakausha maombi, lakini ni mtu anayesikia kwa bidii. Utasikia anasema Mungu amesema hivi, lakini hawezi kuomba yatokee. Haikusaidii Mungu amesema hivi. Mungu akishasema lazima yatokee.
Yes.
Ili yatokee lazima uombe ili yadhihirike. Naongea na watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haitoshi Mungu amesema. Haitoshi Mungu amenitokea kwenye ndoto nimeona maono.
Yes.
Watu wanaweza kuwa naona vitu vikubwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini hana uwezo wa kuomba. Maana shetani ameruhusu aone, hawasikie sauti ya Mungu, lakini amepiga maombi. Ndipo pale anaposema maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. Maana anaweza kuwa mwenye haki, Mungu anajifunua kwake, lakini hana maombi. Hana maombi. Hata kwambia nimesikia usiku Mungu ananisemesha, anapata neno la Mungu, anasikia mpaka machozi yanatoka, lakini akitoka hapa hana maombi. Naongea na watu hapa.
Amen.
Haviwezi kutokea.
Yes.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwingine anaweza kuwa anapokea maagizo, yaani akiambiwa fanya hivi yuko tayari kufanya, akiambiwa fanya hivi yuko tayari kufanya, lakini hawezi kuomba, lakini hawezi kuisikia sauti ya Mungu.
Yes. Yes.
Ila kwenye utekelezaji wa maagizo anafanya, hautamuona Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu haitoshi Mungu kuambia fanya hivi. Baada ya kufanya lazima ujue kwa nini Mungu amekwambia ufanye.
Yes.
Na ukae mbele zake kwa bidii ukimtafuta ili athibitishe alichokuambia ufanye.
Amen. Amen.
Haikutosha Ibrahim kuambiwa mtoe Isaka. Baada ya kumtoa Isaka Endelea kunyenyekea, asikilize kile Mungu anachotaka kusema.
Yes.
Akamwambia nitakubariki, nitakuzidisha. Haikuishia hapo, akaingia kwenye maagizo, toka nikupeleke mahali napotaka. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu alisikia kwa bidii, lakini alikuwa anamtafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Lakini akashika maagizo ya Mungu kwa bidii. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani akiondoa moja wapo katika hayo, umetoka kwenye kanuni ya Mungu, kwamba Mungu utaomba, ukimaliza kuomba Mungu anasema, akisema hauko tayari kusikia tena. Ndio maana baada ya maombi unakuwa mwanadamu wa kawaida. Sasa Mungu anaanza kusema. Mungu huwaga hasemi na watu wa kawaida. Mungu anasema na watu wa rohoni, wanaoendelea kutafakari rohoni, wanaendelea kumtafuta rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haitoshi kwamba nimemaliza maombi. Unapomaliza maombi ni hatua nyingine ya kumsikia Mungu anasema nini kwako.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya matatu ni muhimu sana kwako, kwamba nimeomba, nitasikia, nitabeba maagizo ya Mungu.
Amen. Yes.
Ukitembea na haya mambo matatu, utamwona Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Utamwona Mungu anathibitika kwenye maisha yako.
Oh yes.
Ninakuombea kwa Mungu aliye hai, ukutane naye wiki hii katika jina la Yesu.
Amen.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.